Mambo vipi? This is Lokoma's Update, na leo kwenye Lokoma's Update tupo na wanandoa bwana, na huyu ni Majizo pamoja na Elizabeth Michael. Bwana Majizo ameamua kuonesha wivu kupitia kazi ambayo anaifanya mke wake, kazi ya uigizaji, kwani ameamua kushare video katika Instagram yake akimuuliza mke wake, je, zile video wanakuwa wanakumbatiana kwenye mashuka nini na nini zinakuwaga wanakuwaga siri kwamba baadaye director akishakuwa pembeni wao wanamalizana au usimamizi unakuwa mkali, na akamtagi pale Lamata kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. You know, wivu kwenye mapenzi ni kitu ambacho hakiepukiki, and of course ndio maana Majizo ameamua kumlinda mke wake kwa ajili ya kutaka kujua more about kazi yake. So this is so good kwamba wivu ndo sehemu ya mapenzi, so this means that Majizo anampenda sana Lulu. Okay, na tunaku update pia kuhusiana na huyo huyo Elizabeth Michael. Yeye ameposti katika ukurasa wake wa Snapchat. Aha, amesema kwamba yeye anamwamini Mungu na anaamini sana kwamba mafanikio hutengenezwa na Mungu, lakini katika yote kama hautakuwa na good intention, yani pure intention moyoni mwako, mafanikio hayawezi yakawa rahisi kwako, kwani yeye anaamini kwamba mafanikio hujengwa kwa kutoa. Unapotoa ndipo unapoongezewa, yani roho safi. Unapokuwa na roho safi kwa mtu, basi ndo unavyozidi kubarikiwa. Na amekazia kwamba yeye hataki kujisifia sana, lakini watu wengi hufahamu kwamba yeye ni mtu mwenye roho safi sana, na ndio maana anabarikiwa mara kwa mara.
Ila mi naamini kitu kimoja kwenye haya maisha, unatakiwa tu kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu, kuamini katika wakati wa Mungu, lakini katika yote kuwa na roho safi. Yaani mtu mwenye pure intentions, mwenye moyo safi, huna baya na mtu, humkusudii mtu ubaya, humtendei mtu ubaya. There's a way vitu vizuri na wewe vinakuwa vinakufuata. Yaani there's just a way vitu vizuri vinakuwa vinakufuata. Sio bahati, sio nini, sio nini. Kwa sababu nahisi inakuwa ni kama ni mbegu. Kile unachopanda ndo unachovuna. Mimi sijisifii, lakini mimi aisee na moyo safi sana sana. Yaani mpaka mtu unifikishe kwenye hatua ya mimi kukuombea wewe baya. Yani sijui unakuwa umepita vilinge vingapi.
So tuambie unakubaliana vipi na Elizabeth Michael kuhusiana na yeye kuwa na roho safi, kusaidia, na ndio maana anakuwa na baraka nyingi nini na nini, au unaona ana amezidi sifa tu hapa, anajisifia, anatupanga? So drop your comments hapo utuambie kama ni kweli unaaminiana na Elizabeth Michael au bado hujamuelewa. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika YouTube yetu, ukaenda ukasubscribe pale ili kuwa mmoja kati ya watu wanaopata taarifa kwa haraka zaidi. YouTube yetu utatupata pale kama Lokoma TV, Instagram as Lokoma TV. This is Lokoma's Updates with your favorite girl, Miss Teddy Patrick. Till next time.